Jamani, wewe unatamani nywele yako ikaweze kujaa, nywele yako ikaweze kuota, ikaweze kuwa nyingi, wakati wewe uko busy na blow dry unanyosha nywele yako hadi nywele yako inakaa ni kama umeweka dawa. Jamani, wewe nywele yako kuwa nyingi na nywele kuweza kuota vizuri, utakuwa unasikia tu kwa watu wengine. Wewe unatamani nywele yako ijae, wakati wewe unasuka mitindo ambayo ni miharibifu, mitindo ambayo imekazwa hadi hawezi kulala, hadi watu wengine naona kwamba wanatumia maji moto kuweza kufanya nini? Kupoza ule uchungu ambao wanahisi. Wengine hata wanameza madawa. Wewe nywele refu na nywele kujaa utasikia tu kwa watu wengine. Wewe unatamani nywele yako ikaweze kujaa, ikaweze kuwa na afya nzuri, wakati wewe split ends hautaki kuzikata, unaogopa ukikata split ends. Kwa sababu gani? Nywele yako itakuwa fupi. Jamani, split ends ni ugonjwa wa nywele. Usipokata zile zinafanya nini? Zinaendelea kuenea na kuweza kuharibu nywele yako. Unajua madhara kama ugonjwa hautautibu itakuwaje? Unafanya nini? Unaenea kwa mwili wote. Wewe unataka nywele yako ijae, nywele yako iwe refu, wakati wewe ni mtu ambaye haucondition nywele yako, hata hauna leave-in conditioner kwa nyumba yako. Wewe unaosha nywele yako tu na shampoo basi, au wengine hata mnaosha nywele zenu na vipande vya sabuni. Alafu unataka nywele yako ikajae. Nywele yako utasikia tu kwa watu wengine kwamba nywele inajaa inakaa hivyo, utaona tu kwa watu wengine. Kwa sababu gani? Conditioner ni muhimu sana, kwa sababu conditioner inasaidia kucondition nywele yako na kuweza kusaidia nywele yako kuweza kuwa na unyevu. Conditioner. Sawa sawa. Wewe unataka nywele yako ijae, nywele yako ikaweze kuwa refu, wakati wewe mwenyewe product unazozitumia, na hapa simaanishi kwamba kuna products fulani ambazo unafaa kutumia. Hapa utakuta kwamba products ambazo nazitumia mimi hapa zinaweza kuwa zinafanya kazi kwangu, lakini ukitumia unakuta kwamba nywele yako inakataa. Kwa hivyo wewe utafute products ambazo nywele yako inakubaliana nazo, nywele yako inafurahi wakati unatumia zile products. Nywele huwa inaongea. Kwa hivyo sikiliza lugha ya nywele yako, nywele inakuambia nini? Na ukisha jua hilo ambacho nywele yako inakwambia, mahitaji yake, ukaweze kuipa, nywele yako itakuwa sawa. Kando na ukweli kwamba genetics zinachangia, najua kwamba wengine wanaweza kusema oh, genetics sijui nini, ndio zinachangia, lakini wewe kama wewe kuna uwezekano, na kama wewe unatia, yani utaweka ile nini, juhudi ya kufanya nini, jitihada za kutunza nywele yako, nywele yako itajaa. Usiwe mtu ambaye unakuwa mtu ambaye unaamini vitu kwamba kwa mfano labda ninasikia watu wanasema unajua mimi kwetu tunakuwa hivyo, sisi kwetu ni maskini, hakuna mtu ambaye hata amesoma kufika chuoni, hata university hakuna ambaye amefika, mbona mimi nitafika wapi? Mimi hata penye nimefika labda nimefanya nini, nimejaribu sana. Usiwe mtu kama huyo. Usiwe mtu wa namna hiyo, wa fikra kama hizo potovu za ukawaida hizo jamani. Wewe unaweza kuwa mtu ambaye unaweza kufanya nini? Kukata ile minyororo. Kwa hivyo kuwa mtu ambaye unaamini kwamba chochote kinawezekana. Anything is possible under the sun. Jamani. Sawa sawa. Wewe unataka nywele yako ijae, alafu wewe ndo unafanya blow dry mpaka nywele inakaa ni kama imewekewa dawa. Wewe ndo unataka nywele ijae, alafu wewe ndo unasuka mitindo ambayo imekazwa mpaka unahisi uchungu. Yani to a point that kwamba ukienda kulala hawezi kulala. Unameza madawa ili kuweza kupoza ule uchungu. Hadi naona wengine wanachemsha maji. Wanaanza kujikanda na maji moto. Oh, tunahisi uchungu. Alafu unataka nywele yako ijae, utakuwa unaisikia kwa watu wengine jamani. Jamani, kama hujanifuata na kuomba ukaweze kubofya pale juu ukaweze kunifuata. Hapa ndipo nyumbani pa content za uhakika 100%. Zile video zote ambazo napakia hapa ni kutokana na my experience of how I take care of my hair. Sawa sawa.